Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu, leo tumewaletea mada ambayo itatupa faida kati yangu mimi na wewe kama tutakuwa makini kuisikiliza. Na sisi tunaelezana kwa ajili ya kurudishana katika malengo, kwa sababu wanadamu wengi sasa hivi wameghafilika na kumsahau Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi tunaleteana haya mawaidha na da'wa mbalimbali kwa ajili ya kurudishana katika malengo. Leo tuangalie jambo la watu wema. Watu wema wamefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu, na watu wema ni watu muhimu sana kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala hakukaa kimya akawasifu. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye kadhalika amewazungumza vizuri tu, lakini wanawachuoni nao wakaweka maneno wakawasifu pia vile vile. Miongoni mwa wanawachuoni ambao wameweka maneno mazuri ya kuwazungumza watu wema akiwepo Abu Madiana. Abu Madiana yeye alisema moja ya beti zake, anasema qaumun kiramun ainama jalasu yabqal makanu ala atharihim atra. Qaumun kiramun, watu wema, hao ni watu wema. Ainama jalasu, popote watakapokaa, yabqal makanu, sehemu inabaki, ala atharihim, kwa zile athari zao, atra, inabaki ina manukato. Siyaki ya haya maneno ukichunguza kwa umakini, alikuwa anamaanisha watu wema wana jambo. Ukifuatana na watu wema, basi na wewe utapata harufu harufu. Na ndo tunasimama na haya maneno ambayo yanasema man jalasa al-attari lam yafqud al-atra, atakayekaa na muuza mafuta basi hakosi harufu na yeye kunukia. Hivyo basi mimi wasia wangu, tukae na watu wema ili mradi na sisi tupate zile athari zao. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man radhiya bifi'li alqaumi kalwaqi fihi, mwenye kuridhia vitendo vya watu anakuwa na yeye kama amefanya kile kitendo. Kwa maana mtu mwema akifanya jambo jema, wewe ukaliridhia, basi na wewe unaandikwa umefanya kile kitu. Na hili ni jambo muhimu sana ndugu zangu katika imani. Lakini tukiangalia upande wa al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yeye alikuwa anatufundisha akayasema maneno yafuatayo, akasema uhibbu salihina walastu minhum, ninawapenda watu wema lakini mimi si katika watu wema. Wa akrahu man tijaratuhu almaasi, na ninamchukia mtu ambaye biashara yake kufanya maasi. Walau kunna sawaan fil bidhaa, hata kama tukawa sawasawa katika bidhaa. Kwa maana alikuwa anamaanisha anamchukia mtu ambaye anafanya maasi hata kama bidhaa yao ni moja. Inawezekana huyu kwamba anauza mchele uliokuwa safi na yule anauza mchele uliokuwa mbovu. Madamu kwamba huyu anauza mchele uliokuwa mbovu, yeye anamchukia. Bidhaa yao ni moja, mchele. Sasa watu wema wana mambo mengi sana ambayo kama utasafiri nayo yatakunufaisha. Utofauti uliokuwepo sasa hivi, tusema lilasafi shadid, masikitiko makubwa kwamba wapo watu wema tunaishi nao katika jamii zetu, lakini hatupati faida na hao watu wema. Na inawezekana ikawa pia vile vile tunawatia dosari na kuwatukana, kuwaona hawajafanya lolote katika ulimwengu. Haya ni masikitiko Makubwa sana. Umekaa na mtu mwema lakini haukupata faida naye. Hii inatokana na nini mpaka watu wema tunao lakini hatupati faida nao? Tunajingikiwa. Siku zote mtu akiwa kitu hakijui anakifanzia uadui. Almaru aduwwun lima jahila, mtu anakuwa adui wa kitu ambacho hakijui uhalisia wake. Lakini siku moja niliwahi kumsikia Sheikh Nurdin Kishki anasema ibara ambayo inafanana na ibara hii, sema man jahila shay'an adahu, mwenye kujingikiwa na kitu, mtu ambaye kitu akijui uhalisia wake anakifanyia uadui. Kwa maana mtu mwana wa chuoni, kwa maana mtu mwema haumjui kama huyu ni mtu mwema, utakuwa unamfanyia uadui. Chukua moja tu. Leo hii sisi tuna wanawachuoni wamefanya kazi kubwa sana katika ulimwengu, lakini watu wanawatukana, watu wanawasema vibaya. Wanawachuoni wametunga vitabu mbalimbali, leo watu wanaonekana si lolote si chochote. Kuna mwanawachuoni mmoja alikuwa amefanya jitihada kubwa sana, Aba Hasan Ash-Shadhili, mwanachuoni mkubwa, amefanya mambo makubwa sana ulimwenguni, na Allah tabaraka wa taala atuwafikishe, tutaendelea kupeana faida ya wanachuoni katika vipindi vijavyo. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.